Umeona, nikaambia kwa hiyo nyinyi mmetumwa kwa niaba ya familia na mzee wenu kuja kumwombea msamaha. Akasema eh. Mimi nikauliza sasa msamaha anaotaka kwake yeye ni upi? Kwa sababu mambo tulishazungumza yakaisha, tulishasameana, alishanipigia simu tukawa tukaongea, akahitaji kukutana na mimi, isipokuwa sema sasa hivi niko busy na mambo ya shamba. Kwa hiyo ilifika sehemu mimi nikamwambia kwamba alizidi kunipigia simu, nikamwambia kwamba mimi leo mzee isha zaidi yote na yote namwachia tu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi mzee wenu kiufupi sijamfanyia kitu chochote kile, zaidi tu ya kumpa onyo tu basi aendelee na maisha yake, aniache na mimi niendelee na maisha yangu. Mengine mimi sikumfanyia chochote kile wala nini. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea na nyie zaidi ya hayo tu, mzee wenu sijamfanyia chochote kile wala nini. Kwa hiyo yaliyotokea ndio hayo, yalishaisha, kila mtu anaendelea na maisha yake basi hivyo tu. Akasema hamna. Yule mzee mpaka sasa hivi anaendelea kulia na wewe kuwa wewe ndio unomsababisha atoke kazini. Kwa hiyo anaomba umsamee, na pia anasema kuna siku alikupigia simu na akakutaka ukutane naye, na pia kabla ya kutaka kukutana naye alikwambia kwamba umsamee pia, na ukitoa kauli yako ya mwisho ya kumsamee basi atakusaidia na atakupa msaada, atakupa kiasi chochote cha pesa unachohitaji wewe ili uweze kufungua biashara unayohitaji wewe, ili mradi umwache huyu aendelee na maisha yake kama kawaida, kwa sababu labda alikuwa yeye mwenyewe ameshaona kinachoendelea na kinachokuja kutokea. Mimi na wewe ni kitu ambacho hatuelewi nini sababu ilimpelekea mpaka wewe kukupigia simu na kukueleza kitu kama hicho. Kwa mimi na wewe ni vitu ambavyo hatujui kilitokea nini. Kwa hiyo mpaka hapo ulipo na maneno, mzee ameongea maneno mengi sana. Kwa hiyo wewe unapotuambia kwamba hujamfanyia kitu chochote kile, kwa hiyo na maneno ya yule mzee tunashindwa kuelewa kwamba ni nani ambaye anazungumza ukweli, sababu yule mzee analia na wewe, na wewe naye unasema kwamba mzee hujamfanyia kitu chochote kile wala nini. Mimi nikamwambia bana, mzee wenu hicho kilichomkuta basi acha kiendelee tu kwa hivyo hivyo, kwa sababu labda kuna mtu ambaye amemfanyia, lakini mimi kama mimi sijasubutu kumfanyia kitu kama hicho, na angekuwa ninahitaji kumfanyia kitu kama hicho basi ningeweza kukiri, kwa sababu mimi sio mtu wa design hiyo jinsi mnavyofikiria. Mimi yule mzee bado, kwanza isitoshe yule mzee ni mtu ambaye mimi amenitoa pabaya sana, ambapo sasa hivi hata ningekuwa hata sina nafasi ya kuzungumza na nyie. Kwa hiyo mimi sina noma na mzee wenu wala nini. Laiti kama labda ningekuwa na shida kubwa, hata yule mzee wenu niwaambie tu msingekuwa naye sasa hivi. Yani msingekuwa naye kabisa, kwa sababu nilikuwa na nafasi kubwa ya kumfanyia chochote kile ninachotaka mimi, lakini sikutaka kulipisha kisasi, sababu yeye alitaka kunifanyia vibaya, na alifika sehemu mpaka mzee wenu alinitangazia kunipiga risasi, lakini yote hiyo mimi sikutaka kufuatilia, nilipiga chini nikijua kabisa huyu kinachomsumbua ni mambo anayoyafanya, kwa sababu mimi alitaka kunipatia kazi na hiyo kazi sikuifanya, akaona kabisa vile nitamharibia kutokana na kazi alionayo anayofanya, pia alijihofia. Lakini mimi sikuwa ni mtu wa design hiyo, na ndio maana hata sikutaka kulimbishia kisasi chochote kile. Kwa hiyo kama ni hivyo, nyinyi nendeni tu, nendeni mkae mtulie, mimi mzee wenu sijamfanyia kitu chochote kile wala nini. Labda kama mna namna nyingine ya kuweza kumsaidia, basi pia mnaweza mkamsaidia, lakini mimi kama mimi msiniwaze, sijafanya kitu chochote kile na wala sijawahi kufikiria kufanya lolote lile. Kwa hiyo ni hivyo tu, mimi sina mambo mengi zaidi ya hayo tu. Basi baada ya kuambia hivyo, basi yule binti yake mmoja akashuka chini akapiga magoti akalia sana, akalia sana, akaongea maneno mengi sana yani. Mimi nilichomwambia nikamwambia kwamba hata kama ukilia namna gani, ukalia mpaka na machozi ya damu sana, utaambulia tu kujifuta na kuondoka. Mimi sidhani kama kuna kitu kingine ambacho naweza nikamsaidia yule mzee, kwa sababu mzee mimi na imani tulishaongea tukamaliza, na nikamwacha akaishi maisha yake, na mimi naye naendelea kuishi maisha yangu. Kwa hiyo niamini ninachokuambia, basi ukiniamini mtaweza kupata suluhu ya kuweza kumsaidia huyo mzee. Lakini kama msipoamini na mkiendelea kuamini kama mimi ndio sababu ya mzee wenu kufukuzwa kazi, basi mtaendelea kuamini hivyo. Basi kila mtu aendelee kuamini anavyoamini, lakini mkiniamini mtaweza kupata suluhu ya kumsaidia mzee na ataweza kurudi na kuendelea na maisha yake. Basi wakabidi waanguke kwa bibi wakapigia bibi magoti na kumwomba msamaha, wakalia sana magoti, wakalia, wakaongea mambo mengi sana. Bibi yeye alichowajibu kwamba mimi sioni kama kuna sababu ya kuniomba msamaha kwa sababu sijahusika na lolote lile. Waliokuwa wana vita na baba yenu ni huyu hapo kijana. Na baada ya kumfuata, walifoji kumfuata kuja kumchukua akamfanyie chochote anachokumfanyia. Mimi niliona nimsaidie kijana, na nilipomsaidia basi majukumu yote nilimkabidhi huyu kijana. Na huyu kijana ndio aliyowatoa, ndio aliyoongea nao na ndio aliyowatoa pale na akawaruhusu wao kuondoka. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kuwafanyia lolote ile analotaka yeye. Kwa hiyo mimi sina neno lolote juu ya hilo kwa sababu majukumu yote nishamwachia huyo na mimi sihusiki kwa lolote lile. Kwa hiyo sidhani kama kuna maana ya kuendelea kunipigia magoti na kunililia. Sioni kama kuna maana hiyo. Kwa hiyo sana zaidi kama mmeshindwa kufika mazungumzo na huyo kijana, kumsikiliza anachowaambia, mumwamini, basi labda muangalie ngazi nyingine zaidi. Mimi sina ushauri mwingine tofauti na huo. Basi wale watu wakakaa pale, ilikuwa kuna mishale kama ya saa 6 saa 7 hivi. Wakakaa, chakula cha mchana kikapikwa, tukala, tukamaliza, nikachukua ndoo, nikawa nashuka kisimani kwenda kuoga mtoni. Basi yule kijana naye akaondoka, akawa ananifuata, anakuja, akaongea maneno mengi sana, yani alizidi kuongea habari nyingi, lakini mimi nilitaka tu kumwambia tu kwamba asiendelee kuhangaika kwa sababu huyo mzee hata umri aliofikia imebidi tu kabla hajafika kufanya makubwa zaidi, ilibidi tu afikie pale aishi maisha ya kawaida, aendelee kuangalia je, wafugaji wenzake wanaishi maisha gani, au unapokuwa hauna cheo, japo anajua kabisa kwamba ambaye hana cheo na anajua kabisa maisha ya mtaani anayajua, lakini ukishafika kule unajisahau. Kwa hiyo mimi nilitaka nimlete tu uraiani ili aendelee kuishi maisha yake. Na akiishi maisha ya kawaida atakuwa na adabu, hatakuwa na ile jeuri tena. Kwa hiyo wakati tunaenda, jamaa anapozidi kunieleza, mimi naendelea na waza. Sasa nakaa nafikiria, yani jamaa anaongea mpaka anatia huruma, yani aliongea maneno mpaka sometime alitaka kunishawishi kuongea neno, lakini nilijitia ugumu na kusema kwamba hapa inabidi tu nimeze pini, nisiongee chochote kile, nisimamie katika msimamo wangu. Basi nikawa mimi nimesimamia msimamo. Mwisho wa siku akaacha kuongea kubembeleza na nini. Mwisho wa siku tukajikuta tunaendelea kupiga stori nyingine. Nikatoka kuoga, naye pia akaenda kaoga, tukatoka tukaongozana mpaka nyumbani. Fika nyumbani mishale ilikuwa imeshaenda kama saa 11 saa 12. Akaniambia kwa kweli kwa leo hatutaweza kuondoka hapa, labda mpaka kesho, kwa sababu nikiangalia mpaka tuje tuende center tusubirie usafiri, twende mpaka Nata, tusubirie Nata magari yanayotoka Bunda yaje tuchukue tupeleke Mugumu, hamna. Tulale tu, kesho tutaenda. Basi wakawa wamekubaliana na yule binti yao yeye akawa ameenda kule juu, akawa ameenda kuungana na wanawake wenzake, na sisi nao tukawa tumebaki na huyo mshikaji huko. Basi tukaendelea kupiga stori za hapa na pale nini, piga stori sana nini, mambo ya maisha tukaongelea sana mambo ya maisha na nini. Mwisho wa siku usingizi ukatuchukua, tukaamka asubuhi, nikawaaga wazee, mimi naelekea shambani. Basi akaniambia kabla hujaondoka naomba nimuite mdogo wangu aje tuongee, tuagane, basi sisi tunaenda tuone, hata kama unaondoka tujue tunaondoka vipi. Basi baada ya kufika pale akamuita huyo binti, akaja. Alipokuja ambia bana, kwa hiyo wakaniuliza SINYA, umefikia wapi kuhusu hilo swala la mzee? Tunaomba umsamee mzee arudi kazini. Yaani mzee analia sana, yupo tayari kukulipa kiasi chochote cha pesa unachotaka wewe, umsamee tu arudi kazini. Mimi nikaambia bana, hii ni asubuhi sana. Hii ni asubuhi sana na sijala chochote toka asubuhi, na maneno ambayo mimi ninayozungumza basi naombeni mnielewe, ndio hayo hayo tu, hakuna mengine. Mzee wenu mimi nimeshamalizana naye, mzee wenu sina bifu naye, mzee wenu simuwazi kwa ubaya wowote ule.
Tulivyoachana naye siku ile na alivyonipigia simu, bado niendelee kumsisitizia mzee, sina shida na wewe wala sina fujo na wewe. Mimi kwangu kiroho safi, yani moyo safi, wewe endelea kufanya maisha yako na mimi nitaendelea na maisha yangu. Ninachotaka mimi usinifuatilie, nisikufuatilie basi. Mimi sina kingine cha kuongea zaidi ya hicho. Basi wakaitikia kiunyonge pale, mimi nikawaaga, kaambia muda wa shamba umeshafika, mimi naenda zangu shambani. Basi nikaenda zangu shambani, nikawa nimeondoka. Basi nilipokuwa nimeondoka, tukawa tumeondoka mpaka shambani, tukawa tumeendelea na kazi. Basi tumepiga piga kazi pale, siku tumechelewa kutoka, tumetoka shambani kwenye saa 6. Basi tukafunga safari moja kwa moja mpaka nyumbani. Fika nyumbani tukakuta tu msosi umeshaandaliwa. Kabla tu akijatengwa chakula, yule bibi aliniita. Akanambia sasa kuna baada ya hapo kuna nadhani kuna nilikwambia inatakiwa kuna kitu nikufanyie ili uweze kuwa sawa uendelee na maisha yako, kwa sababu kuna leo na kesho, maisha haya hayajulikani. Kwa hiyo unapozidi kukaa hapa na umeshamaliza matibabu ya awali, umeshamaliza, kwa hiyo muda wote unaweza kushangaa unapata kazi na unaondoka, sijakufanyia kitu chochote kile. Kwa hiyo natakiwa nikupatie kinga. Nikamwambia sawa bibi, hamna shida yoyote. Akaniambia sasa kuna kazi moja natakiwa ukaifanye, baada ya hiyo kazi utakaporudi hapa basi utaondoka na huyu binti yangu, mtaenda kuna sehemu nitawaagiza, mtamaliza siku, mtamaliza muda tu huko. Nadhani kama mkienda sana, mkienda haraka sana mtamaliza kama siku 2, lakini kama mkienda kwa mwendo wa starehe, mwendo mnaotaka nyie wa kistori nyingi za hapa na pale, vituo vingi vya kupumzika, mnaweza mkakaa karibia siku 4. Nikaambia ni kazi gani? Nikaambia kuna kazi, kuna dawa moja natakiwa muende mkanitafutie porini. Nikaambia sawa, hamna shida. Akawa amemuita mjukuu wake yule Neema. Akaambia sasa kesho saa 11 inatakiwa muondoke na mfunge safari mwende porini. Umeona? Mwende porini mkanitafutie huu mti huu na huu na huu na huu. Aliandika miti kama 5. Basi tukawa tumelala. Kesho yake kweli tukawa kumekucha saa 10, akaja akanigongea Neema akaniambia muda umefika kuondoka. Kwa tumeondoka. Basi hata tumefunga safari, tunaenda tunaenda tunaenda, wakati tunaacha, kuna sehemu ilikuwa tunaenda tunaacha ile baskeli. Wakati tumeiacha ile baskeli tumeanza safari ya mguu. Basi nikawa nimepigiwa simu, kuicheki namba ngeni. Nipigia namba ngeni, niambia halo, nilivyoipokea ikatoka sauti ya kiume. Ilipotoka sauti ya kiume akaniambia halo, akaniambia vipi? Akaniambia fresh, habari safi. Akaniambia naongea na Sinya, akaniambia yeye naongea na Sinya. Ah, uko wapi? Akaniambia mimi niko Majungu. Akaniambia uko Majungu? Akaniambia yeye. Akaniambia unaweza ukaja hapa na hata na mazungumzo na wewe. Nikamwambia wewe ni nani? Akaniambia mimi naitwa Devi. Nikamwambia unaitwa Devi? Eti yeye. Haya. Kaambia mimi sasa hivi kwa huko siwezi kuja kwa sababu kuna sehemu nimeagizwa ambayo nitaweza kumaliza siku 2 au 3 nikiwa huko, labda siku na nitakapokuwa nimerudi nitaweza kupigia simu. Akasema basi jitahidi, ni issue ya msingi sana. Kaambia basi sawa. Basi tukawa tumeenda funga safari kweli, tukavuka mito, mtu wa kwanza tukavuka, mtu wa pili tukavuka, mtu wa tatu tukavuka. Kwa tunafika sasa, ananiambia sasa hapa tumeingia porini. Kwa hiyo design ya hapa ilipo hatuwezi tukaenda pamoja. Kwa lazima ugawanyike. Nikamwambia sasa mimi siwezi nikagawanyika na wewe, sababu wewe ndio unayejua hiyo dawa na hiyo miti ndio unayojua. Sasa tunagawanyika, mimi naenda kutafuta nini? Kwa sababu na wewe ndio mwenyeji na wewe ndio unajua. Sababu mimi siwezi kugawanyika. Kama tunagawanyika basi mimi wacha nikusubiria hapa hapa, wewe uende uitafute hiyo miti uzunguke kama unavyozidi uzunguka na nini. Nifanyeje? Kama ukiipata basi mimi nikusubiria hapo, kwa sababu mimi hata kama nikikutana nao mimi siwezi nikaujua kwamba ndio huu mti ambao unaagizwa. Zaidi mimi naona tu ni majina tu imeandikwa majina, sawa, majina haya yanaweza kuwa ninayafahamu, lakini sasa nisijue kwamba ni mti, sababu miti inafanana. Je, nikifananisha mti nikachimba mzizi nikapeleka sio wenyewe? Usinitie majaribu. Kama tunaenda tuondoke, tuhangaike tukiwa wote. Basi baada ya kuona mimi naye nimekataa kugawanyika kwa sababu ya siwezi nikagawanyika kwa sababu ya kitu nachoenda ukitafuta sikielewe. Basi Akawa amesema basi wenzetu wote. Tukawa tumeenda tuna nanili, tukawa tumeenda tunasonga mbele, tukafika sehemu akaniambia basi tukae hapa kidogo na mazungumzo na wewe. Mimi nikamwambia sikiliza, huku hatujaja kufanya mazungumzo, nyanyuka tutafute, kwa sababu hayo ndio bibi ananiambia kwamba kama tukicheza cheza njiani tunaweza kumaliza siku 3 au 4 tukiwa huko porini. Kwa hiyo natakiwa tuende na muda. Alafu mimi isitoshe nimepigiwa simu, kuna mtu amenipigia simu yuko Nata, ameniambia kuna mchongo ako nao, kwa hiyo anatakiwa baada ya kutoka huko niwasiliane naye nijue ni mchongo gani ako nao ili niweze kufanya. Kama ni mchongo wa maana basi niangalie mimi nafanya nini. Kwa hiyo unaponiambia kwamba uanze kukaa na mimi tuanze kuzungumza, sidhani kama kutakuwa na maongezi mengine. Akanambia unajua wewe, sikiliza nikwambie, wewe najua bado unawaza mapenzi kwamba labda nataka nikueleza labda kuhusu mapenzi na nini. Najua msimamo wako ulishasimamia, na hata kama nikijaribu kugeuza vipi hauwezi ukageuzika, sababu nishajaribu kushawishi ni zaidi ya mara 3, lakini ulishasimamia msimamo kwamba wewe kutoa jibu lako ni mpaka siku utakapokuwa umemaliza habari zako hapa na utakula siku unaondoka ndio utafanyeje, ukitaka kuondoka ndio utatoa jibu kamili. Kwa hiyo mimi sidhani kama bado naendelea kusumbua kuhusu ile swala. Mimi kuna masuala ambayo mimi nataka nikwambie, ambayo mimi ninasikia tena baadhi ya mambo kuna aliyokuwa anaongea ni bibi. Nikamwambia haya, nikamwambia sasa sikiliza nikwambie. Hapa ndio tumeingia msituni. Sasa kama tumeingia porini, hata dawa moja tujapata, tuanze kukaa. Basi tuhangaike hangaike, tuzunguke zunguke hapa na pale, afu kwa isitoshe sasa hivi inawezekana tukalala humu porini tusitoke, sababu tumeambiwa kwamba ili tutoke huku mpaka tuhakikishe tumekamilisha dawa zote 5. Sasa kama hata dawa moja hatuna na masaa sasa hivi mshaenda, basi tujitahidi haya masaa yaliyo ambayo yaliyobaki. Basi hata kama ikifika usiku muda tunatafuta sehemu ya kupumzika, basi tuwe tumefanyeje, tumepata angalau hata dawa moja au mbili, sababu nasikia kidogo ni changamoto kuzipata na sio rahisi. Akasema sawa. Basi tukaanza kuzunguka kuzunguka kuzunguka, piga misele hapa na pale, piga misele hapa na pale. Basi tukaja tukakutana na mti mmoja. Ule mti akaniambia, bana, huu mti una mambo mengi sana. Na huu mti ngoja niichume dawa nikiwa mimi mwenyewe, kwa sababu huu mti masharti yake ni magumu sana. Kwa hiyo kuna namna ya kuchimba dawa. Nikasema basi sawa, mimi wacha nikusubirie. Basi mimi nikawa nimekaa zangu tu pale, nimekaa na mcheki. Umeona? Baadaye akafika pale nikaona akapiga magoti. Alipopiga magoti pale nikaona akaongea ongea, akaanza kuongea ongea, akaongea maneno yake, akaongea maneno yake pale. Basi akaanza kuuchimba ule mti. Akauchimba, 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 akauchimba ule mti. Akatoa mzizi wa kwanza. Alipotoa mzizi wa kwanza akaniambia, njoo uchukue mzizi. Nikamwambia hamna, wewe maliza kabisa, si wewe umesema kwamba hiyo dawa niichimba mwenyewe. Kwa hiyo kama unachimba maliza kwanza, alafu ukishamaliza mimi ndo nitakuja hapo. Basi alivyoendelea kuchimba zile dawa, akawa anazichimba na anaziweka kwa pembeni. Mimi niko zangu tu nimekaa namtazama. Basi wakati nimekaa namtazama pale, alivyomaliza akageuka. Alivyogeuka nyuma, akakusanya zile dawa akaziweka kwenye mfuko, sababu tulikuwa tumeenda kwenye na mfuko. Basi tukaendelea kutembea, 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 tukaenda tukakutana na mtu fulani hivi. Akasema sasa huu mto ni mrefu sana, hatuwezekani tukavuka hapa, tutafanya namna gani tuweze kuvuka hapa? Na tukiingia humo ndani zaidi inawezekana tukazipata dawa zote kwa haraka zaidi, na kesho hata kama zitakuwa zimebaki, zitakuwa zimebaki ni chache, maana huku hawafikagi watu tu ovyo ovyo, tofauti na uwindaji. Hata wataalamu wenzetu wanakujaga huko, lakini mara chache waga wanavuka huu mto. Kwa hiyo huu mto sio mto mzuri, lakini tutafanyaje tuvuke? Na haya maji unavyoyaona, haya maji haitakiwi mimi niyakanyage. Umeona, haitakiwi mimi niyakanyage. Kwa hiyo nikiyakanyaga tu mimi kwangu ni tatizo, inawezekana nitoke humu au nisitoke. Kwa hiyo natakiwa tufanye namna ya kuvuka huu mto. Nikamwambia sasa hapa utavukaje huu mto? Nikamwambia yani hapo sasa ndio sielewi, na dawa zaidi zipo ng'ambo.
Nikaambia sasa kuna namna fulani ambayo nilikuwa naona kuna kipindi watu walikuwa navuka, kuna mtu kule kwetu alikuwa anavuka, hebu ngoja niangalie kama kuna namna naweza nikafanya, nikafanyeje, nikakusaidia tukavuka. Sasa wakati niko hapo nafikiria jambo la kufanya ili tuweze kuvuka, nikashangaa ghafla yule Neema ananyong'onyea ghafla hivi, ananyong'onyea ananyong'onyea ananyong'onyea, anaanguka chini. Sasa mimi nikaenda, ile alivyoanguka chini nikaenda nikamshika, nikamwambia, Neema vipi? Umekuweje? Mbona umeanguka chini haongei chochote? Mbona umeanguka chini haongei chochote? Ah. Sasa mpaka kusema tena hichi ni nini? Sasa nikawepo pale sababu nilikuwa nimeenda na simu. Nikashika simu, nikatoa simu, nikaitoa roki, nikaangalia namba. Nilipopiga ile namba, nikapiga simu ile namba ikaruka. Nikarudia tena ikaruka. Nikaenda kuangalia mtandao, mtandao umeandika emergency, yani hamna mtandao. Kwa hiyo simu haitoki. Wakati huu huyu bado, yani alivyoshuka akawa amenyong'onyea. Yani alinyong'onyea tu hivyo hivyo akawa amelala. Jinsi alivyolala vile hakugeuka, yani kuwa jigeuzi wala jifanyeje, na kuhema neema kwa mbali sana. Sasa hapa nikaona hapa namsaidiaje hapa, nikakaa chini nikamshika, nikamnyanyua, nikamwegemesha, nikamkalisha. Yani namkalisha akaliki, yani unamkalisha mtu anashuka hivi. Ah, nikashindwa pale nifanye nini, na simu nikiangalia haina mtandao. Na muda umeenda sana, ni saa 12, saa 1 kasoro. Sasa hapa nafanya nini? Namsaidiaje? Na sijui kilichomkuta, sielewi wala nini. Umeona? Basi mara kidogo nikawa nimekaa pale nawaza nifanye nini, na mshale muda umeshaenda. Nikaona sasa hapa hivi cha kufanya, kwa sababu bado niko polini. Hapa hakuna cha msingi hapa hivi. Ngoja tu kwanza nifanyeje? Nione namsaidia vipi hapa. Ngoja kwanza niwashe moto humu, hata kama giza likiwa limeingia basi nitakuwa nimeshawasha moto. Hata kama kutakuwa na shida yoyote basi tutakuwa tumekaa hapa angalau hata na mbu na baridi, kwa sababu kuna baridi sana. Nikawa nimewasha ule moto. Kuwasha ule moto nikawa nimekaa pale. Sasa nawaza, namwangalia. Bado yuko pale, yani kanyooka, yani kanyooka, yani hata kupumua anapumua kwa mbali kweli. Sasa nikajiuliza huyu mtu ni kitu gani ambacho kimemkuta? Basi wakati niko pale kikaja kitu kichwani kinaniambia, acha ujinga, nenda kamsaidie mwenzako. Ah! Sasa nikajifikiria, niambia kwamba niache ujinga nikamsaidie mwenzangu. Nenda kumsaidia vipi? Na sielewi hata amekuweje. Basi nikaona ngoja nichoche choche zile moto, nikauchochea ule moto kweli ukawaka, nikaenda nikamchukua, nikamsogeza pale kwenye moto, yani bado anahema kwa mbali sana. Basi nikamuuliza, nikajaribu kumuuliza, kumtikisa angalau hata aweze kuongea chochote kile. Namtikisa atikisiki, nikajaribu kuongea yani hata kuongea hawezi. Nikashindwa hata na msaidiaje. Basi wakati niko pale natamaki, nafikiria sasa hapa huyu binti mimi namsaidiaje? Ndio wazo likawa limekuja, hebu mkague basi umwangalie amekuweje, maana tu yani alinyong'onyea tu ghafla akawa ameshuka na hakuongea lolote lile. Umeona? Hebu mkague kague basi umwangalie. Basi nikaje, wakati niko pale nimemwegemeza amekaa, nikaanza kumkagua, nikaanza na mkono, nikaangalia mkono yuko safi, nikaja mkono wa pili yuko safi. Basi nikaanza na mguu, nikaanzia mguu kwenye goti kushuka chini, nikamkagua, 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 yuko safi. Ah, sasa huyu ameumia, amekuweje? Mbona sehemu zote? Nikaja na mguu wa kulia nikaukagua, nikaukagua, nikaukagua ule mguu, pote yuko safi. Sasa huyu amekuweje? Mbona kila sehemu ipo sawa tu, hata sioni hata kuna kitu amekuanguka sehemu. Basi wakati natamaki pale nikaona anatoa mapovu. Umeona kama anatoa mapovu fulani hivi, yani anaanza kuhema kwa haraka haraka, yani ile pumzi sasa ndio inakuja, anahema kwa haraka haraka. Umeona sasa, sasa niko pale mimi bado namwangalia, yani sielewi nifanye nini, nimsaidieje? Yani hata huduma ya kwanza sijui hata nimpe huduma gani. Sasa wakati mimi niko pale na akili ikaja, kasikia kuna kitu kinaniambia kwamba chukua hiyo dawa aliyochuma umpake mwili mzima.
Umeona, chukua hiyo dawa uitafune umpake mwili mzima ndio utakuwa umemsaidia. Sasa mimi niko pale najiuliza sasa, jamani kuna miujiza humu. Sasa mimi ninampaka hii dawa. Sasa hii dawa tumeagizwa na mtaalamu tuipeleke, na ndio tumeshachimba kama miti miwili. Naambia kwamba nichukue mmoja wa mzizi nitafune ile dawa, nikishitafuna basi nimpake mwili mzima. Umeona, nimpake mwili mzima nitakuwa nimemsaidia. Sasa mimi niko pale wakati bado nashangaa, naendelea kutamaki, yani bado hata kuchukua uamuzi. Sasa ile sasa kile kitu ambacho kimekuja kichwani kwamba fanya hivi nifanye, nimeshakuwa mzito. Sasa mwisho wa siku nilipokuwa nimemshikilia, basi akazidi kunyong'onyea na mapovu yanazidi kutoka. Nikaona hapa sasa, hebu ngoja nifanye hivi ambavyo hivyo akili hicho kitu ambacho ile wazo lilinijia kichwani kwamba fanya hivi. Kwanza nikakaa nikafikiria kwamba nilivyokuwa nimekaa kwenye moto nawasha moto, kilikuja kitu, yani lilikuja wazo na linasema kwamba acha ujinga, amka ukamsaidie mwenzako. Sasa wakati ninahangaika kumkagua kagua hapa na pale, ninamuona yuko vizuri, hajaumia sehemu yoyote, hata labda kuna sehemu labda imekwaruzwa, huenda kuna ameng'atwa labda na nyoka, nikaona hata kuna vidamu, sababu kung'atwa na nyoka lazima vidamu vile vitaonekana. Sasa katika kumkagua kila sehemu yuko safi. Sasa wakati nawaza ameumia wapi, amekueje, ndio hilo wazo lilikuwa limekuja kwamba chukua moja ya hiyo dawa aliyochuma, chukua mzizi utafune na umpake hiyo dawa mwili mzima, utakuwa umemsaidia. Wakati najivuta pale, baada ya kuona hali inazidi kuwa mbaya zaidi, basi nifanyeje? Nikaona kwamba hamna, ngoja nichukue dawa nifanye nitafune. Nikawa nimechukua dawa kweli, nimetafuna. Kuitafuna ile dawa yani ni chungu, yani kwanza, yani ile kitendo cha kuitafuna ile dawa kwanza, ile dawa ilikuwa ni chungu. Nilipoendelea kuitafuna ile dawa, moto uliwaka mdomoni. Yaani nilisikia kama vile ninaungua. Yaani ile kitendo cha kusema kwa, yani cha kusikia kama ninaungua, nikawa nimeitema ile dawa. Sasa katika kuitema ile dawa, kumbe ile dawa nilivyoitema ikaenda ikamgusa yule binti. Sasa ilivyomgusa yule binti, nikaona yule binti amepumua mara moja hivi, yani amepumua kwa nguvu, alafu ametulia. Basi wakati huo mimi najioji, maana baada nilivyoitema tu ile dawa, basi sikuendelea kusikia tena ule moto naungua, wala sikuendelea kusikia tena ule uchungu. Basi nilivyo na ile dawa nilivyoiona imeangukia pale, nikachukua ile dawa nikaanza kumpaka, nikampaka, nikampaka kote, nikampaka kwenye miguu, wapi, kwenye mikono, mwili mzima nikampaka. Basi nilipompaka pale nikawa nimetulia. Basi nilipompaka kama dakika 5 hivi, yale mapovu yakawa hayaendelei tena kutoa mapovu, ile kuhema alikuwa anahema kwa haraka haraka tena kukarudi. Kulivyorudi akahema haraka haraka, akawa anahema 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 anahema, baadaye akaja akahema tu mara moja hii akatulia. Alivyotulia mimi nimekaa tu namwangalia. Wakati huu inaelekea saa 2 kasoro, sasa kigiza kimeshaingia, sasa hakuna namna, hatuna uwezo wa kurudi tena kwa sababu tumeambiwa hata na kurudi kule mpaka tuwe tumemaliza ile dawa, tumekamilisha zile dawa tulizokuwa tumemaliza, tumeagiza tu tumekamilisha, baadaye tufanyeje ndio turudi. Sasa giza imeshaingia na dawa tumeshapata kama miti miwili. Kwa hiyo bado miti mitatu. Kwa hiyo natakiwa tulale asubuhi tuendelee. Basi mimi wakati niko pale naendelea kumtazama tu alivyovuta ile pumzi akatulia. Mimi nikaendelea nikaona baadaye nikasikia kama vile njaa inakuja, maana ulienda pale na chakula. Baadaye likaja ile wazo, sasa hapa hichi chakula nakifanyeje? Hichi chakula bana, si nimsubirie tu, maana kilikuwa ni kidogo, kilikuwa ni chakula tu siku hiyo hiyo, yaani ni cha jioni tu, amka asubuhi hamna kila kitu. Sasa nikisema kwamba na hii njaa nilionayo, sababu tulikula asubuhi tunaondoka, nikasema hii njaa nilionayo hii hamna, naweza nikamaliza. Basi nikawa namsubiria angalau apate unafuu, nikawa nimefunika kile chakula pale nimsubirie. Wakati tuko pale sasa namsubiria sasa, wakati wa naema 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 naema, baadaye nikaja nikaona najikongoja najikongoja najivuta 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 kajivuta, akaja nikaona amekaa. Basi alivyokaa akaniangalia, hivyo niangalia, nikamwambia Neema, vipi, upo salama? Hakunijibu chochote, aniangalia tu. Nikamfanyia hivi macho, nikamwambia vipi, unaniona?
Yaani macho hayachezi wala nini, yani alivyoinuka tu akakaa, jinsi alivyoniangalia ni macho alivyoyatoa, macho hayachezi wala nini. Nikawa sina namna, basi nikawa mimi nikawa kama vile nipo tu naangalia movie fulani tu hivyo, sababu nikawa sina namna ya kufanya, namna ya kumsaidia. Simu ndo kama hivyo, mtandao haushiki, na pale tulipo ni mbali zaidi, ni takriban ili utoke nje mpaka ile poli utembee takriban masaa 3 karibia 4 ndio utoke nje. Na sehemu tuliopo ni katikati kabisa ya msitu. Sasa hata kama ni msaada hapa napataje msaada? Na huyu sasa nikapiga tathmini masaa yaliyoko hayo mpaka nije niende nitoke niende mpaka nje ya kijiji niende niombe msaada nirudi, naweza nikapotea hata hii sehemu uliopo, na huyu ana matatizo, siwezi jua wakati nitakorudi nitamkuta yupo kwenye hali gani. Kwa hiyo nilibaki kukaa tu kama mjinga tu pale, nasikilizia tu lolote litakalotokea basi sawa, mimi itabidi nikubaliane, kwa sababu kutakuwa hakuna namna na sina uwezo na sina ujanja kumsaidia kitu chochote kile zaidi ya kumwangalia tu. Basi nikawa nimetulia pale. Baadaye wakati nawaza sasa kumsubiria kunaniliwa msosi, baadaye nikaona akanyosha mkono wa kulia akajivuta, baadaye akarudi akanyosha huu akajivuta, nikaona baadaye akasimama sasa, akaanza akajiweka sawa na nini. Baadaye akashtuka, yani kama vile alikuwa yani ana utafani vile. Akasema, akaniita, Sinya vipi? Kaambia vipi? Kaambia poa. Akaambia kwema, yani akawa yani mapigo ya moyo yanaenda mbio, yani anahema haraka haraka, anahema haraka haraka. Nikamwambia vipi, ulikuwa wapi? Kimya, kunijibu chochote. Vipi, usalama upo? Kimya, kunijibu chochote kile. Basi nimenyamaza mimi, nikajisema, nikaona kwa vile nimeshaanza na kuongea, basi mimi nikaendelea kuchochea pale moto tu, makuni yanawaka nini. Baadaye akawa amesogea pale kwenye moto, kwa sababu nilikuwa nimemweka kwa mbali kidogo, akawa amesogea pale, sikuwa amesogea. Baadaye fahamu zikawa zimemrudia. Sasa fahamu zilivyokuwa zimemrudia, nikamwambia mambo vipi? Nikamwambia poa. Nikamwambia ni nini ambacho kimekutokea? Mbona umebadilika ghafla na umekuwa na hali hii? Akanambia kwamba mimi mwenyewe sielewi, labda wewe ndio unaweza ukanisimulia kwamba kilitokea nini. Umeona? Kwa sababu yani mimi nilijikuta tu ghafla ni sijielewi wala nini, yani mpaka nikuja kuzinduka niko na hali hii na nashangaa mimi mwenyewe najishangaa. Nikaambia wakati tunafikiria kwamba, wakati uliniambia kwamba haya maji ukiyakanyaga haya maji itakuletea madhara. Kwa hiyo wakati tunafikiria namna, wakati tunatoa wazo, nakwambia kuna namna fulani watu walikuwa wanavuka kule kijijini, ngoja tuangalie kama nitafanya namna tuweze kuvuka. Maana si umesema huu mto wewe hautakiwi kuvuka, umekanyaga maji kwa sababu ambao wewe unaofahamu wewe, kwa sababu mimi sielewi, mimi naona ni maji kama maji na ni mtu kama mtu mwingine, kwa hiyo mimi na uwezo wa kuvuka tu. Kwa hiyo jinsi ulivyo utazama wewe ni tofauti na mimi nilivyo utazama. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, ngoja nifanye namna ya kuvuka hapo. Mimi nilipogeuka, mimi nilikuona tu unanyong'onyea, ulinyong'onyea, ulinyong'onyea, baadaye ulilala tu pale chini, nikakuinua, nikajaribu kukuinua na kukuweka, lakini ulikuwa umelegea kama vile yani useme kamba sio kamba, yani kwenye ubinadamu ulikuwa haupo kabisa kwenye ubinadamu, kwa sababu hakuna binadamu anaweza kafikia ile hali ile kwamba hata uwezo wa kukaa tu, uwezo wa kukaa wenyewe ulikuwa hauna, yani ni ulikuwa umelegea. Kwa hiyo mimi mwenyewe ilinishinda. Kwa hiyo kwa hali iliyokukuta ndio hivyo. Kwa hiyo ulinipatia msaada gani mpaka nimefika hapo? Nikamwambia mimi sijakupatia msaada wowote ule, zaidi tu ya kukusubiria, na nimekusubiria umetoka kwenye hali yako ukiwa hivyo hivyo, sijakupatia msaada wowote. Akasema basi nikawa mimi sijamueleza hali halisi jinsi ilivyokuwa, maelekezo jinsi nilivyokuwa, na kuna mawazo yalinijia fanye hivi fanye hivi. Sikutaka kumueleza haraka haraka kwa sababu nilikuwa naamini kwamba bado akili yake haijarudi vizuri. Kwa hiyo sikutaka kumuelezea kwa haraka haraka, nilitaka baadaye nimuone, baadaye akishaanza kuongea vitu ambavyo ni vya msingi. Kwa hiyo baadaye wakati tunarudi nyumbani, nikiwa nikitegemea kwamba ndio nitakuja, wakati tunarudi namhadisia tunarudi nyumbani. Ndio yani nikaiweka kama historia kutusogeza mpaka tufikishe kwenye baskeli, chukue baskeli turudi nyumbani. Kwa hiyo akasema da, haya nayo ni maajabu. Nikaambia, nikamuuliza kwani wewe Huwa unakuja kuchuma dawa mara kwa mara huku? Akaniambia mimi huku huwa nakuja kuchuma dawa mara kwa mara ndio. Nikaambia ah, akaambia eh. Nikamuuliza kwani ulishawahi kutokewa na kitu kama hichi? Akasema mimi kitu kama hichi hakijawahi kutokea, kwa mara ya kwanza ni leo. Mara ya kwanza ni leo, eti ndio kimekutokea eti eh. Nikasema ah, basi sawa, hayo ni mambo tu, kwa sababu mimi na wewe hatuelewi. Basi ikabidi nichukue panga, nikaenda nikakata miti miwili, nikaja ile miti nilivyokuja nikaiparua vizuri, sababu ule mto nilikuwa kama hatua nne tano ili uvuke. Kwa hiyo nikaja nikaiegesha ile miti, nikaegesha ile miti, nikaegesha wa kwanza, nikaenda nikauseti, basi huu wa pili nao nikarudi nikauseti, ukakaa sawa. Basi mimi nikatesti zile ngazi kama maki ilikuwa imekaa kama ngazi, nikatesti, hebu ngoja niangalie ile ngazi kama imekaa vema. Basi kile kitendo cha kutesti sasa naona iko sawa, natembea natembea, naona iko sawa, nikawa naibonyeza bonyeza hivyo. Sasa nafika katikati sasa naona sasa hii ngome iko sawa, sababu nitaka ni test niende mpaka mwisho nirudi. Sasa ile na test nilipofika maeneo ya katikati, naangalia uwiano wa huku na huku, sasa napima hapa nimefika katikati au sijafika katikati. Sasa nikawa nikasikia kama vile mtu unanepa, nikawa nimetulia pale. Sasa nikawa na utesti kukanyaga kanyaga hivi, kukanyaga kanyaga hivi. Sasa jinsi nilivyokuwa nakuja ile minepo, nilipofika pale nikasimama, kule kunepa ile miti jinsi ilivyokuwa inanepa ni tofauti na nilivyoanza. Yaani ilinepa kiasi fulani, yani ilitaka kama vile kubonyea fulani hivi. Kwa hiyo nikasema ah, hebu ngoja nirudie huko, naona hii miti haina imara, nije niongeze hata mti mmoja. Wakati mimi narudi, wakati napiga hatua sasa ile na nikawa narudi sasa ile nigeuke. Ile napiga hatua nigeuke hivi, nikawa nimekanyaga vibaya, nimeteleza. Ile kuteleza nikawa nimeanguka kwenye ule mto ndani.